Katika rufaa hiyo iliyosikilizwa na majaji Bernard Luanda, Salum Massati na Semistocles Kaijage, wakili wa upande wa Jamhuri Oswald Tibayekomya ameiomba mahakama ya rufani ielekeze Mahakama Kuu ya Tanzania kusikiliza rufaa ya DPP ya kupinga kufutwa kwa shtaka hilo na kwamba imekosea kusema uamuzi uliotolewa na mahakama ya Kisutu ni uamuzi mdogo ambao haukustahili kukatiwa rufaa. Amesema kwa mujibu wa kifungu 131 kifungu kidogo cha kwanza cha mwenendo wa makosa ya jinai kinatoa mwanga kama kinachoshtakiwa ni kosa ambalo limekamilika. Kutokana na hatua hiyo, kufutwa kwa shtaka hilo la 8 kutaathiri uhitimishaji wa kesi hiyo ambayo itabaki na mashtaka 7. Aidha, amesema Mahakama Kuu imekosea kudai upande wa mashtaka ulikuwa una haki ya kufanya marekebisho kwa kuwa jaji hakuangalia uamuzi wa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, ambapo amebainisha uamuzi wa mahakama hiyo ya Kisutu uliwanyima fursa upande wa mashtaka kubadili hati ya mashtaka kwa kuwa hakimu alidai hana mamlaka ya kuwaruhusu kubadili hati hiyo kwa kuwa amefungwa mikono. Kwa upande wake, wakili wa upande wa utetezi wa washtakiwa hayo, wakili Majura Magafu, aliambia mahakama ya rufaa kuwa rufaa hiyo ya mkurugenzi wa mashtaka haina faida, hivyo mahakama iitupilie mbali kwa kuwa inatokana na mabadiliko ya sheria ya mwaka 2002 na pia ilifunguliwa na Mahakama Kuu mapema, hali ya kuwa uamuzi wa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu ulikuwa hauna athari zozote. Kutokana na mivutano hiyo ya kisheria ya upande wa jamhuri kwa maana ya upande wa mashtaka na upande wa utetezi wa washtakiwa hao, Jaji Salum Massati ameahirisha kesi hiyo hadi itakapopangiwa tarehe nyingine kwa ajili ya kutoa uamuzi wa rufaa hiyo. Kutoka hapa mahakama ya rufaa jijini Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.